Lakini pia jana tumeiona video nyingine ukiwa na Rick Ross, lakini mkatagi Belaire, kitu ambacho kidogo kinaweza kikazua maswali. Mmeenda mmekutana kwa ajili ya project ya Belaire ama ilikuwaje? Mlikuwa na mawasiliano kabla ya kukutana? Nini kilitokea hapa?
Ross and I, we are family. That's what I can say. Sasa hivi tumekuwa familia na pia on top of that mimi ni balozi wa Belaire hapa Tanzania. Kwa hiyo yeah.
Okay?
Unaweza ukatuambia family na Rick Ross ikoje katika
Kwa sababu I work with him, yeah. I work with him. Kwa hiyo yeah.
I think ilikuwa mara yako ya kwanza kukutana na Rick Ross,
Mtandao
Yeah, ilikuwa mara yangu ya kwanza.
ilikuwaje?
He is amazing. He's super amazing. Like super duper amazing. Yani alivyokuwa ni kila kitu ambavyo nilikuwa nahisi yupo hivyo, kwa sababu nilikuwa naongea naye. Kwa hiyo nilivyoonana naye haikuwa shida, yani sikupata shida kwa sababu nilishazoea kuongea naye. But he's an amazing soul. He's a gentleman. Yeah.
Okay, moja kati ya maswali ambayo yameulizwa na mashabiki kwenye mitandao ya kijamii ni pale ambapo baada ya kutoka club, like mlitoka pamoja mkapanda kwenye gari pamoja. Mlielekea wapi?
Hiyo sio naniliu, sio issue for a man, mwanaume anatakiwa am take care mwanamke. Kwa hiyo obviously sasa nitatokaje club afa niache hanging? He cannot.
Okay.
So yeah, he's a gentleman.
Mlifikia sehemu moja, sio?
Yeah, something like that.
Okay.
Je, kuna kitu chochote kati yenu kinaendelea nje ya kazi ambayo mnaifanya?
Kama kutakuwa kuna kitu chochote kinachoendelea mtafahamu. Yeah.